Mtihani wa utamilifu kidato cha nne tulikuwa wa mwisho halmashauri ya Chunya, na sisi kama Kiwanja Sekondari tulikuwa namba 37 kati ya 56. Tulikuwa tumefanya vibaya. Katika watoto wetu 351 tulikuwa na wanafunzi 7 tu waliofanikiwa kupata daraja la kwanza. Kwa tuliporudi sasa shuleni sasa kwamba hali hii tunafanyeje? Na mimi nilichukua kauli ya wenzetu wa Mbarali. Wenzetu wa Mbarali wanasema tunapindua meza ya kibabe, ndio kauli yao ya halmashauri. Sasa mimi nikaamua kuichukua ile kwamba nataka tupindue kibabe. Na kupindua kibabe uinui meza kienyeji, lazima uichukue, yani ubabe lazima uonekane pale. Kwa hiyo tulirudi shuleni tukajipanga, tukawaza kwamba tunafanyeje. Na tulikuwa na wanafunzi 352. Mmoja akawa ametoroka, tukawa na 351. Kwa hiyo tukachukua mtoto kwa mtoto, tukawaandikisha mikataba, tukapanga matokeo kwamba wewe bwana utapata division 1 kwa alama zipi. Anatuandikia kabisa A B C division 1 ya point 5 ya point 6 point 7 point au point 9, mtoto kwa mtoto. Tukafanya mtihani wa kwanza, mtihani wa pili, mtihani wa tatu. Baadaye tukaingiza kwenye mtihani ya Umoja wa Shule za Binafsi Tanzania inaitwa TAMONGOSCO. Tukafanya pia huko. Tukakuta kuna mabadiliko kidogo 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 hadi tunafikia mwisho tulikuwa tumefanikiwa kufika division 1 angalau 80. Sasa mitihani yetu si ni migumu. Sisi tunawaka mtoto akipata division 2, tunahakikisha mtihani wa taifa anapata division 1. Kwa mwisho wa siku tumepata matokeo haya. Daraja la kwanza wanafunzi 269. Daraja la pili wanafunzi 78 na daraja la tatu wanafunzi 4. Kimsingi hatukupanga daraja la tatu, imejitokeza tu. Sisi tulipanga daraja la kwanza na daraja la pili. Lakini kwa kuwa tulikuwa na wanafunzi ambao kwa kweli tulijua kwamba hawa hawatavuka, tuipambana ili angalau wafikie daraja la tatu. Kwa hiyo ndio matokeo yetu, malengo yetu, na tumeshawaelekeza wanafunzi wa kidato cha sita ambao sasa hivi wanaingia kwamba tunataka tuhakikishe kwamba wanafunzi hawa wanaweza kupata daraja la kwanza. Sisi tuna imani kwamba kama mwanafunzi amekuja daraja la kwanza, la pili, la tatu, kidato cha sita, tukikazana naye atafaulu. Cha msingi ni ushirikiano. Tunachokosa mara nyingi ni ushirikiano wa wazazi. Unakuta mtoto yuko shuleni hata mahitaji tu ya kawaida hana. Lakini tukipata mahitaji yake yote vizuri kwa umakini, mzazi akashiriki, mimi nikashiriki, mwanafunzi akashiriki, tunapata daraja la kwanza. Kauli mbiu yetu ni kwamba mzazi ana asilimia 30, mtoto ana asilimia 30, mwalimu asilimia 30, zinakuwa 90, 10 tunamwachia Mungu. Kwa hiyo tukijipanga kila mtu kwa sehemu yake akafanya kwa juhudi zake, tunafikia malengo ambayo tumejipanga. Na mwaka huu niwaambie tu waandishi wa habari, na kidato cha nne hapa sasa hivi, sisi tunataka wanafunzi daraja la kwanza mpaka daraja la tatu wawe 203 na toa 220, yaani 17 hao tuna spare kwamba watapata division 4, lakini tunataka daraja la kwanza mpaka la tatu wanafunzi 203, na hii imethibitisha mwaka jana pia kwa kidato cha nne. Ajabu tunaongea kidato cha sita. Kidato cha nne pia tumefanya vizuri. Tulikuwa na wanafunzi 167, tumepeleka form 5 wanafunzi 151, zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo tunauaga tukijipanga vizuri kwa umakini, tukawapanga watoto wetu, tukawasimamia kichwa kwa kichwa, watafaulu. Lakini maoni yangu kwa wakuu wa shule, kufaulu wanafunzi ni gharama. Kitu ambacho tunataka tuwahamasishe walimu, tuwatie moyo, wachukue kazi ya ualimu kama kazi yao. Sisi tunachukua wanafunzi hao kama watoto wetu. Ukishabeba mtoto kama wa kwako, atafaulu. Ili ukichukua kama mwanafunzi hawezi kutoka. Lakini tukibeba wanafunzi wale kama watoto wetu, tunastahili kuwasimamia kwa juhudi zetu zote, watafanya vizuri na watatoka vizuri. Malengo ni kwamba mzazi akimleta mtoto shuleni ana imani atafaulu. Na hakuna raha kama mtoto akifaulu. Hakuna raha ya kumweleza mzazi kama mtoto amefaulu. Sababu tunapokea simu kwa wazazi za kutupongeza na sisi tunashukuru wapongeze. Sio lazima tupongeze kwa fedha. Akitupongeza kwa maneno sisi tunashukuru. Na kwa mzazi ametambua juhudi ambazo tunazifanya. Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi ndugu Tamim Kambona. Unajua mambo ya kisima, mambo ya maji tumeanza kuyaongea toka 2015, lakini hatukufanikiwa. Mimi Kambona na mwenyekiti wa halmashauri niliwaalika kwenye graduation ya mwaka juzi 2022, nikawaeleza changamoto. Niliwaeleza changamoto mbili tu: changamoto ya kisima cha maji, changamoto ya gari. Tuna changamoto nyingi, lakini ukimwalika mtu simwambie zote nyingi, kwa sababu hawezi kuzitatua nyingi wakati mmoja. Chagua changamoto ambayo nadhani kwamba anaweza kaitatua kwa wakati huo. Kwa hiyo mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri tulimwambia changamoto mbili kwa wakati ule, kwamba kuna changamoto ya maji, kuna changamoto ya gari.
Kwa kweli namshukuru kwa dhati. Alianza kutupa kisima milioni 28, akatupa tukachimba kisima tukakimaliza. Lakini hatukaa muda mrefu akatupa hiyo gari cruiser, na tunamshukuru sana. Hiyo cruiser inatusaidia sana sisi kuhakikisha kwamba wanafunzi wale wenye changamoto za afya wanaenda hospitali kwa wakati, wanatibiwa kwa wakati, wanarudi kwa wakati. Lakini sio hivyo tu, hivi ninavyoongea mimi na wewe, mkurugenzi ametuahidi gunia 100 za mahindi. Gunia 100 za mahindi, kwamba mwezi wa 8 mfumo ukifunguka atatupa hizo gunia 100. Lakini mwezi Mei ametupa kilo 200 za sukari. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hizi anapotupa hivi vitu vinatusaidia. Ukumbuke shule ni ya hosteli, lakini pia ni ya bweni. Watoto wa hosteli kuna wakati wanashindwa kabisa kutafuta kuleta chakula. Mtoto ana uwezo mzuri, lakini changamoto kwenye afya, kwenye familia anayotokea ni ngumu. Maisha ni magumu, hana wazazi, ni yatima. Sasa mkurugenzi anapo support, tunawasaidia watoto ambao kwa kweli wamepata fursa kusoma hapa, lakini kwa bahati mbaya hawana uwezo. Kwa hiyo hizo gunia 100 za mahindi, hiyo sukari aliyotupa imetusaidia wale watoto wenye changamoto kuhakikisha kwamba basi angalau nao wanasikia sehemu ya jumuiya ya Kiwanja Sekondari. Kwa hiyo tunamshukuru sana Kambona, na mimi na imani ataendelea kutusaidia kutatua changamoto moja baada ya nyingine. Na Kambona ni msikivu. Hii Chunya imebadilika kwa kiwango kikubwa sana kwa uwepo wake. Mimi zamani nilikuwa nafikiria haiwezekani. Sasa nimeshangaa bwana Kambona amekuja, nikawa najiuliza pesa anapata wapi? Kumbe masuala hapa ni ubunifu. Kwa hiyo tumepata mkurugenzi ambaye ni mbunifu, mkurugenzi anayefikiri, mkurugenzi anayetuwazia mema na kuhakikisha kwamba hayo mema anayatatua kwa wakati kulingana na changamoto ambazo tumetoa.
Sisi kama shule ya sekondari Kiwanja, kwanza shule yetu ni shule ya serikali. Tunashukuru Mungu kwamba matokeo yetu ya kidato cha sita mwaka 2024 yamekuwa ni mazuri sana na ya kuridhisha, kwani tumepata ufaulu ambao ni wa hali ya juu. Toka shule ianze hatujawahi kupata ufaulu wa jinsi hiyo. Kwa hayo sisi kwetu ni mafanikio makubwa sana. Kimsingi jitihada ni nyingi. Tukianzia sisi kama walimu. Kwanza sisi kama walimu tunafanya kama timu. Mimi nikiwa kama kiongozi mwalimu wa taaluma, sio kwamba kila majukumu natekeleza mimi. Ninachofanya mimi na ofisi yangu ni kuratibu kwamba kwa wiki hili lifanyike hili, wiki lijalo lifanyike hili, lakini wadau wakubwa wanaotekeleza ni wale walimu tulionao hapa shuleni, lakini wakionyesha ushirikiano mkubwa sana. Wakionyesha ushirikiano mkubwa sana. Kwanza wanafuata ratiba ile ya vipindi kama tulivyoiandaa, lakini pili, penye changamoto sisi tumewagawia wakuu wa idara kwamba na wao iwe sehemu ya kutatua changamoto. Sio kila changamoto lazima ilete kule taaluma. Sisi tunawashirikisha wale wakuu wa idara kwamba kama kuna changamoto itatue hadi unavyoweza. Pindi unapokutana na ugumu, basi wasiliana na taaluma, ofisi ya taaluma pale, tutaona namna gani tutatue. Na sisi ile changamoto ambayo inatushinda tunaiwasilisha kwa mkuu wa shule kwa wakati kabla hatujafeli. Kimsingi haya matokeo yametupa morali. Yametupa morali ya kwamba kumbe tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya pale ambapo tumeonyesha mwaka huu, na matarajio yetu kwamba kama tumeweza kufuta daraja 0, daraja la 4 na daraja la 3 wakabaki wanafunzi 4, tunaamini kabisa kwa matokeo yanayokuja ya kidato cha 6 2025 tunaweza tukapata wanafunzi wote wakapata daraja la kwanza, kwa sababu haya matokeo yametuonyesha njia. Na mikakati yetu sisi kwanza tumeanza kwa kipindi hiki kwamba kila mwalimu afundishe amalize mada kwa wakati. Baada ya hapo tufanye mazoezi mengi ikiwemo mitihani ya ndani pamoja na mitihani ya nje ambayo tunaweza tukawa tunatumia kama kipimo cha kujipima, kwa sababu matokeo ya taifa yanavyotoka hayakuangalii wewe kama wewe, yanalinganisha na wengine. Sasa tukifanya na wale wengine tunaweza tukagundua kwamba sisi kwa wakati huu tupo position gani na tufanye jitihada gani tuondoke pale tulipo.
Kiukweli napongeza juu ya matokeo ya form 6, kaka zetu na dada zetu wamefanya vizuri hata vile jinsi ambavyo hatukutarajia. Nasi hiyo imetupa moyo au imetujaza sumu ya kupambana kwamba tunatamani na sisi tufaulu kuonyesha ile juhudi kwamba matokeo yao ni chachu katika kuinua taaluma yetu.
Kwanza kabisa nipende kuwapongeza dada zetu na kaka zetu ambao kwa matokeo yaliyotoka wameweza kufanya vyema. Ni matokeo yaliyokuwa ni mazuri, hatukutarajia kama ingekuwa hivyo, lakini wameweza kufanya vyema. Na sisi kama kidato cha sita tuna mpango wa kuweza kufanya vyema zaidi yao na kuvunja rekodi yao na kufanya matokeo hayo mazuri zaidi ya hayo walioweza kuyapata. Na mipango tulionayo ni pamoja na kuwa na group discussion madarasani kwetu, na pia tunapitia different past papers ambazo mitihani ambao walikuwa wameshaifanya wengine, kwa sisi tunafanya kama kusolve, tunaweza kuangalia changamoto za maswali ambavyo maswali yanatoka na kuweza kuyasolve. Pia tunaongeza uhusiano karibu na walimu, na uhusiano wetu unaongezeka na wanafunzi ili kuweza Kuongeza nini jitihada zetu katika masomo na kuweza kufanya vyema katika masomo yetu.